Shule ya Lang'ata Primary kutuambia hali iko vipi leo ikiwa siku ya pili tangu ufunguzi wa baadhi ya wanafunzi kuanza hapo jana. Emmanuel To, natumai unanipata. Tumeona zile pandashuka ambazo zimeshuhudiwa leo ikiwa siku ya pili ya ufunguzi. Sijui hapo katika shule ya msingi ya Lang'ata hali iko vipi leo?
Naam, asante sana Wakesho. Ni siku ya pili kama ulivyosema ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya jambo ama swala hili la corona hapa nchini, ambapo zaidi ya miezi 7 imeweza kupita kabla wanafunzi kuweza kurejea madarasani. Na katika shule hii ya Lang'ata Road Primary School wanafunzi wameweza kurejea. Tumeweza kuona wanafunzi wako darasani kwa sasa wanaendelea na masomo yao, na tumeweza kupatana na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye tutaweza kuzungumza naye atueleze hadi sasa wanafunzi ni wangapi wameweza kurejea, shughuli ya kuweza kuandaa kwa ajili ya mtihani, kwa sababu kuna mtihani ambao wanatarajiwa kuweza kufanya wiki ijayo ya kuweza tu kuangalia hali yao ya kujiandaa kwa ajili ya kurejea darasani itakavyofanyika. Kwa hivyo naomba tu uweze kujiunga nasi, mwalimu mkuu wa shule hii Melissa Aseka aweze kutueleza. Jaribu tu kusongea hivi, tuambie hadi sasa mmejiandaa kivipi hadi sasa, na jana, tangu jana hadi leo wanafunzi wangapi wameweza kurejea?
Jana wanafunzi waliofika walikuwa wachache, walikuwa wanafunzi kama 60, na leo wanafunzi wamefika 70. Wamebaki tu darasa la 8, wamebaki kama 12 ndio wote watakuwa wameingia.
Aha, alafu grade 4?
Wa grade 4 walifika 27 jana, leo wako 40.
Okay.
Wamebaki wachache, watakuwa wote ndani.
Okay. Kwa hivyo tunafahamu ya kwamba wanatarajiwa kuweza kufanya mtihani wa kuweza kuangalia namna ambao wameweza kujiandaa kwa ajili ya masomo wiki ijayo. Mnawaandaa kivipi?
Tunawaandaa kwa kuwakumbusha walioyasoma muhula wa kwanza mwaka huu term 1, na yale walisoma katika madarasa yale ya awali, kama ni grade 4 yale walisoma muhula wa darasa la 3, kama ni darasa la 8 yale walisoma darasa la 7, kwa sababu hawatakuwa tested kwa mambo ambayo ni ya darasa ya sahi. Ni mambo tu ya darasa ambayo walikuwa awali.
Okay.
Kwa hivyo ni rahisi walimu kurudia na kuwakumbusha.
Na je, mmeweza kuweka zile sheria ambazo ziliweza kutolewa za afya kuweza kuhakikisha kwamba corona haienei katika eneo hili?
Tumeweka kwa sababu tumenunua thermoguns, watoto wanapimwa temperature pale ndio waingie.
Kama gani?
Wale ambao temperature yao ambao pengine itapita kiwango, tuko na isolation room tumetengeneza, tumeweka hata mattresses, tumeweka viti, kuna vitanda. Pale kwa mlango umeona kuna maji, kuna sabuni. Kidogo tu tutaleta zile ambao watatumia na pedo ambao hawatashika na mkono, lakini kwa sasa wanatumia sabuni na kunawa kabla wajaingia kwa madarasa. Na wako na barakoa wote. Wale hawana tunawasaidia kutoka kwa hisani.
Sawa sawa. Asante. Naam, kama ambavyo unavyokusikia hapa kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hii ni kwamba wameweza kujipanga na kujihami vilivyo kuweza kupambana na virusi vya korona, haswa wakati huu ambapo shule zinarejea tena baada ya kufungwa kwa muda mrefu. Na tumeweza kuona kwamba jana waziri wa afya alisema kwamba kuna mwanafunzi yote ambaye ataweza kufukuzwa ama kuambiwa rudi nyumbani kwa kukosa karo, na kwamba wale ambao hawajiwezi, wale walala hoi wanapatiwa barakoa, wale wanafunzi ama watoto ambao wanatoka katika familia za chini wataweza kusaidiwa na kuweza kupatiwa barakoa wakati huu wa corona. Kwa hivyo tumekuwa tukipiga kambi na kupiga darubini maeneo tofauti tofauti hapa jijini Nairobi. Kwa swala kuu ni kwamba wiki ijayo wanafunzi hawa, wiki moja tu baada ya kuingia, wataweza kupewa mtihani wa kuweza kufanya ambao utaweza kuangazia yale ambao waliweza kusoma katika muhula wa kwanza. Kumbuka kwamba corona shule zilifungwa wiki tatu ama mbili hivi kabla ya shule ama kabla ya mtihani ule wa kuweza kufunga muhula wa kwanza. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, kwako studioni.
Asante sana.